Yes. Hello ladies and gentlemen. Mambo namna gani? Mimi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. Sasa ndugu zangu, naona mambo imechemuka vizuri, mission imeanza. Hey. We, lakini si nyinyi fani sometimes mnazengua. Naona watu wengine wananiambia kimbia, run so fast, msaidiane na wenzako kutafuta babake Senior Dave. Yes, mimi sina shida, lakini sasa where am I running to very fast? Unajua sometimes you people, unajua mimi huwa napenda sana tuambiane ukweli. Nyinyi mmeniambia hey Amanya, run very fast, meet with the others, help them find babake Senior Dave. Yes, mimi nitakimbia, sina shida. I will run with the highest speed that I can. Lakini swali ni where am I running to? Yaani napenda sana hata nyinyi mjaribu sana munielewe. Mimi nilitengeneza video tangu juzi nikamwambia Senior Dave, I'm ready to help you people. Mimi mwenyewe niko tayari. But sasa unapopiga simu ya Senior Dave, simu inaingia inalia, haichukuliwi. Sasa mimi kama Amanya Media, where am I going to run to? Nitakimbia kwenda wapi? Hilo ni swali ndugu zangu. Mimi nitakimbilia wapi? Manake yes, wamesema they are coming to Malindi. Na mimi nikakamu out clear nikasema I have no problem. Mimi niko tu within coast, wakikuja I have no problem, tutaungana. Lakini sasa we need to communicate with each other ili tujue wako pwani sehemu gani, ni Malindi sehemu gani, ndio tukutane tufanye hiyo mambo. Lakini sasa unapata ni kama mimi nimejisukuma kwenda kwa Senior Dave nimsaidie. Yes, I'm willing kumsaidia, lakini yeye atanipokea. Manake sasa simu kama sijapata phone through, simu haijaingia, I've tried to call, haijaingia, imeingia lakini hajachukua. Sasa mbio nitakimbia, lakini mimi nashindwa nakimbia kwenda wapi? But anyway, tuachane na hayo. Mimi naona sawa, mission imeanza. Despite mimi sijajua wako sehemu gani exactly so that I can help them. But nashukuru Mungu kwa sababu the mission, vile nimeona watu walikuwa wamejitolea kabisa, mission itaenda vizuri, it will run smooth na iishe vizuri salama. Ndio sasa niwe na ujumbe mzito kwa Senior Dave. Manake Senior Dave mimi nimeangalia hiyo live ya jana mpaka nikasikia hey, yani to a point Senior Dave amefika mpaka anasema anataka kunywa sumu kwa sababu ya babake. Hey, we mimi nimeshangaa. Manake sasa ni ile upendo yenye akonayo kwa babake. Anaangalia anashangaa how na penye alimwangalia na ile video yenye Bravo alikuwa ametuma juzi. Of course uwezi ukaniambia babake Senior Dave na Officer Jared wako mahali para, mahali ambapo wanaweza wakawa wanafurahikia. Never. Wako kwa mateso. And I think that is why inamuuma Senior Dave sana mpaka anafika mahali anasema ni kama hata haoni the reason to why aendelee kuishi. Mpaka anafika mahali sasa anaamua aseme sasa kumekuwa hivi, hii zimeenda huko, sijui kumekuwa aje nini, mpaka anakorogeka, mpaka anasema sasa mahali imefika, wacha nimalizie na maisha yangu. Senior Dave, Senior Dave, never do that. Remember there is life.
After all this struggle, hata kama hizo shida zimekuwa kiasi gani, but remember, bado maisha iko. You need to live. Anita needs you. Cynthia anakuhitaji. Sasa ukifika to a point, yani umeanza ku lose hope mpaka uanze kutafuta sumu mahali iko. Ah, for sure. That one is not good. Hilo mimi alikunipendeza kabisa at all. Na kuna uwezekano ukapata Senior Dave ameanza kushikwa na ile ugonjwa yenye wanaita msongo wa mawazo. Yaani amestress sana, amejaribu kung'ang'ana na vitu sana, vitu hasiendi, mpaka stress bado zimeenda mpaka zimefika depression. Manake mimi kila kitu ambacho ninajua peke yake, somebody who is depressed, mtu ambaye amefika stress imefika depression stage, ndio unaweza ukapata anajirusharusha the same way Senior Dave anafanya. Amejirusha, mimi sasa kama ni hivyo sitaki hivi, nimeenda nataka kujiua, nataka kufanya nini? Those are the stories ambazo somebody mwenye amekuwa depressed amekosa kuona ule umuhimu wa kuishi anafanya. But I'm urging you, Senior Dave, don't do that. Na kama kuna mtu mwenye ako karibu na yeye anaongea na yeye vizuri kabisa, yule mwenye anafika kabisa personally, amwambie na muadvise just for free. Just for free. Never ever do that. Manake unaweza ukaona wewe peke yake ndio unaumia, but ungejua ile halaiki ya watu, those fans ambao wako hapa nje wanaumia kwa sababu yako. They feel the pain kwa sababu yako. Tunapokaa hivi tunakuona unapitia machangamoto hapa na pale, leo ni hii, kesho ni hii, baadaye ni hivi, kila wakati. I want to tell you, Senior Dave, kuna watu wengine hata kukula inakuwa ni shida wanapoona hizo hali zote ambazo unapitia. So kama unasema unafika mahali mpaka unaanza ku lose hope, mpaka unaona ni better you kill yourself, then let it start from your fans. Angalau waseme sasa sisi tumekasirika na hatutaki sasa tena mambo kama haya kwa Senior Dave, wacha tujiue, alafu ndio wewe ufuatie. Yes, kama ni mzigo umekaa mzito ndani ya moyo wako, I think the best thing you need to do, njoo hapa tusemesane, uambie watu hiki kimekuwa hivi na hiki na hiki na hiki na hiki. People are here ready to listen to you. Na huwa wanakusikiliza sana. That is why they even comment each and every time telling you please fanya hivi na hivi, ili angalau waone pia wewe unaendelea kukaa vizuri, not struggling here and there. But I'm hoping at the end of this, Senior Dave, you will be happy. Utafurahikia. Maana what I know, kile kitu chenye niko na stand nacho na ninajua kabisa, you will see your dad arrive. Utamuona hata kuja akiwa salama, despite maumivu ya hapa na pale, kwa sababu mahali amekaa si mahali pa starehe, but you will see your dad again. Na again, Senior Dave, wewe unaendelea kufikiria kuhusu babako vile utampata. Pia Officer Jared ni mtu mwenye unafaa kusema kweli. Officer Jared na yeye apatikane. Don't stress because of your father only. Manake pia Jared alikuja kukuokoa wewe, ndiye na yeye akashikwa akapelekwa kule. So tuombee hawa watu wote, my people. Mimi namaliza nikiwaambia let's pray for all these people. Senior Dave tumweke kwa maombi, Jared tumweke kwa maombi, na ile timu yote ambayo imekuja kwa ajili ya kurescue babake Senior Dave na Officer Jared, Mungu awalinde. But mkinipin location Senior Dave mahali muko, personally nitakuja mpaka nifike hapo. Lakini kama hamjanipin location, Fans wananiambia run very fast. Hey, mimi nashindwa, where am I going to run very fast to? Hiyo ndio ilikuwa inanishinda. But nawapenda my people. Anything nikiweza kupata any update wako wapi ili tuweze kurun very fast, niwafikie, niwasaidie, I'm ready. I will help them. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. Na by the way, kama unaangalia hii video, weka tu like. Kama huja subscribe, do it please. Manake that is the only way unaweza ukanisukuma. Mungu awabariki.